Watu wengi wakishaanza kuwa ni watu wa stress, yani msongo wa mawazo, pengine mahusiano ni chanzo ama maisha ndio chanzo, ila mtu huyu taratibu hujitenga na watu, anapunguza mazungumzo na watu, anataka kuwa kivyake vyake. Hii inaweza pelekea kuzidiwa na mawazo mazito, pengine akachukua maamuzi mazito mabaya. Mnaweza mpoteza mtu wa aina hii. Sasa Funguka na Mimi TV tukaona ngoja tufunguke na wewe mapema njia 5 za kukabiliana na msongo wa mawazo. Njia namba 1. Epuka vitu au mambo yanayokusababishia stress. Kuna vitu au mambo yanayosababisha mtu awe na stress. Jitenge hata eneo ambalo ukiwa hapo unakuwa ni mwenye stress sana, jitenge nalo hilo eneo. 2, fanya kitu kinachokupatia furaha ili kuondokana na stress. Unatakiwa ufanye jambo la kuchagua furaha badala ya yote, maana furaha ndio kila kitu. Furaha iburudika, ila nakupa angalizo, pombe, bangi, sigara visiwe sehemu vya kukupatia furaha, maana hayo ni matatizo mengine unajitafutia. Na pia kukurupuka kuingia kwenye mahusiano ovyo ili tu uzuie stress za mapenzi, utakufa kibudu, nakwambia. Shauri yako. Jipe muda wewe kujipa mtazamo chanya, jipe nguvu kwa kufanya mambo uyapendayo sana. 3, kubaliana na ukweli. Huo ndio uhalisia. Kubaliana nayo kuwa imeshatokea. Ameamua kwenda, nawe move on. Mungu amempenda zaidi, lia kisha nyamaza. Angalia tugange yajayo. Of course sio rahisi, lakini ndo hivyo. Namba 4, epuka kukaa mpweke. Upweke unafanya wengi wazame kwenye dimbwi la msongo wa mawazo ya kila aina. Jichanganye na watu unaona ni sahihi kwako, na imani ipo jamii inayokupenda, changamana nayo utachangamka. Namba 5 na mwisho, fanya ibada. Mengine yanawezekana kwa kusali na kuomba, maana stress au msongo wa mawazo lengo lake ni kukupotezea muda tu wa maisha yako. Wengine wanateketea kwenye hayo mawazo mazito. Unadhani stress sio roho ya mateso? Mimi kwa upande wangu nikiomba najihisi nina nguvu, alafu mwepesi, wala sina tena stress, mawazo yanaondoka, napata suluhisho. Mungu ndiye jibu. Mgeukia Allah na atafanya. Hii ni Funguka na Mimi TV, na hizo zilikuwa ni njia 5 za kukabiliana na msongo wa mawazo, stress. Kuna mambo mengi nimefunguka nawe kwenye channel yetu ya YouTube Funguka na Mimi TV. Kama bado hujapitia video zetu mpya, basi na kusipitia sasa, pengine unakosa jibu la tatizo lako kwa kutotembelea channel yetu ya Funguka na Mimi. Tukutane video inayofuata. Usiache kutoa maoni yako kwenye comment section. Chao chao.